Waziri Mkuu ambaye bado ndiye waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi hii leo ameongoza hafla ya makumbusho ya polisi waliopoteza maisha kazini katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Embakasi hapa jijini Nairobi. Mudavadi aliandamana na katibu mkuu katika wizara ya usalama wa ndani Daktari Raymond Omolo, katibu wa masuala ya marekebisho na jela Daktari Salome Muhia, miongoni mwa maafisa wengine katika sekta ya usalama.
Akiwa ameandamana na katibu wa usalama wa ndani Daktari Raymond Omolo miongoni mwa viongozi wengine serikalini, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alisisitiza umuhimu wa polisi na kazi yao kwa taifa na kuomba wananchi kukumbuka kila wakati kuwa wao pia ni binadamu wanaohitaji kuonyeshwa utu.
Society sometimes forgets that our security services are human. Even as they wear the uniform, what runs in the body is blood, just like any other citizen.
Mudavadi hata hivyo aliwahakikishia polisi kuwa wote waliopoteza maisha au kupata majeraha iwe kwa ajali au katika shughuli za kikazi watafidiwa kikamilifu na familia zao kupewa kipaumbele, akitoa mfano wa walioajiriwa hivi majuzi. Mudavadi aliongeza kuwa serikali itaendelea kuboresha makazi ya polisi ili kuinua viwango vya maisha yao kwa ujumla.
It is gratifying to note that the leadership of the police and prison services have ensured that this ceremony is observed every year without fail. This is particularly comforting to the families of those departed officers and the colleagues who worked with them. This platform provides us with an opportunity to reflect on their remarkable legacy and to reaffirm our unwavering commitment to the values they dearly upheld. Their dedication inspires us to continue serving our country with integrity, resilience, and deep sense of duty to improve.
Kwa upande wake Raymond Omolo alihakikishia taifa kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani inafuatilia kwa ukaribu ahadi alizotoa Rais William Ruto na kuzitekeleza kipaumbele, ikiwa suala la kuwapa maafisa wastaafu makazi ya heshima aliyoahidi ipo katika hatua za mwisho na itaanza kutekelezwa pindi tu itakapopitishwa na bunge mapema mwaka ujao.
As a PS within the ministry that is responsible for keeping the country safe, that is responsible for making sure that we do the best. His Excellency the President made certain commitments, and we are following through on those commitments. There are a number of recommendations, and part of those recommendations from the task force that was chaired by the retired Chief Justice Maraga included how to look after our fallen heroes. As we speak today, we are in advanced stage of working on the Veterans Bill, and we have no doubt by the beginning of next year, it will see the light of the day when we take it into Parliament, so that the families of these gallant officers live in dignity, and also we have a much more predictable way of looking after our officers.
Katibu wa masuala ya jela na marekebisho Daktari Salome Muhia naye aliwamiminia sifa maafisa wa polisi waliopoteza maisha katika laini ya kazi kwa ujasiri na uzalendo wao, huku akiwatia moyo wapendwa wao.
Today we dedicate and honor men and women who were killed in brave execution of duty. The heroes and heroines should truly give us a pause to reflect. Brave officers whose backgrounds and stories are as diverse as our nation itself gave their lives to protect our safety and to defend our freedoms. They are forever bound together by an unbreakable bond of valor, as I echo the words of Minot Savage, that the brave never die. Though they sleep in dust, their courage nerves as a thousand living men. To husbands,
Nikiripotia runinga ya KU, naitwa Sam Mitia.